Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi ni Mama Rehema Shebani, ni mjane mwenye watoto wanne na naishi pia na kakangu na mfanyikazi na kijana tu msaidizi ambaye twakaa naye. Sote tuko kama watu wanane. Na siku ya mkasa uliotokezea alikuwa nimetoka kidogo, niko hapo hapo around na hiyo nyumba yangu kwa jirani, lakini nikapigiwa simu, si jirani vile wa kuona huo moto, lakini sikuona, mimi niko kama mtaa wa tatu hivi. Nikapigiwa simu na jirani kwamba nineo stima, nyumba yako Rehema haraka imeanguka chini yote, imeisha, imekwisha, sasa hii kuna wakandani. Ile kushtuka siwezi hata kutembea, nikafanya kushikiliwa na hao majirani niliokuwa nawaendea, wakaja nalia, mimi nauliza wanangu, wanangu wako vipi? Lakini sikupata jibu mpaka nilipofika hapa ndio nauliza wanangu wako wapi, wanangu wako wapi? Nikaambiwa watoto wako wako, alhamdulillah, na wajukuu wawili wako ndo waliona moto. Sasa wengine wawili walikuwa wametoka, mke wa mwanangu na mwanangu wa kwanza walikuwa wametoka, na wakapigiwa simu njiani wakarudi mbio. Wakija mimi nikifika hapa nyumba vinawaka vitu vya ndani, watu wako nje. Haya, nikauliza ilikuwaje? Msichana wangu wa kazi akanambia na huu mwanangu aitwa Nuru Abdalla na msichana wangu aitwa Hadija, huyo msichana wa kazi. Na nilikuwa na wajukuu zangu wawili, wasema mwanangu Nuru wajua ni mgonjwa, alikuwa amelala. Mara hawa wajukuu wakaja, wakija waona moto kwenye pipe ya stima. Wakawa sasa wanasemezana, wajua mambo ya watoto, wanasemezana, angalia moto ule, turushe maji. Yule mkiji kubwa kubwa akasema a, ngoja. Sasa juu sisi wenyewe watu waikaika vitu, tunaika vitu box lina vyombo ndani, likashika moto na zile pipe za stima zaendelea kushikana kuwaka moto. Sasa ndio huyu mtoto mkiji kubwa kubwa akamwambia Anti Nuru njoo, Anti Nuru angalia moto. Anti Nuru akainuka, alijua kushika watoto mikono wakatoka nje, na ule msichana wa kazi alikuwa yuwaswali, akamwambia ondoka usiswali tutoke. Wakatoka nje mbio. Wakitoka nje mbio, kuna watu wa stima kwenye pole. Wa stima kwenye pole wanawaambia jamani, tusaidieni kabla nyumba yote ichomeke, tufanyieni disconnection ama mukazime kwa transformer. Si walishuka wakasema iteni ambulance. Sasa wao wakashangaa, na ambapo walitoka wao tu simu pia waliziacha. Wasema angalau ungekuwa natoka na simu ningewachukua na video ama nikawapiga picha, lakini ndio si hatukuwapata, simu zika huko ndani nusu saa ni nyingi, moto shangu shapaa chini. Sasa ni vitu ndani vinawaka. Moto wenyewe ulichukua karibu siku tatu kuwaka, maanake sisi wenyewe ndio tulikuwa twashinda hapa kwenye muembe, hapa ndipo tunaposhinda. Saa ikifika saa 4 twatoka twenda kwa jirani, jirani tungawanyana, majirani ndio watusaidia chakula, mahali kwa kulala, maanake huwezi kwenda kwa jirani wenyewe wenyewe ni hivi sisi Afrika masikini, rumu mmoja moja. Atachukua mtoto watoto, yule atachukua mama, yule atachukua mwingine, yule atachukua mwingine. Basi ikawa hali ni kama hiyo. Sasa sisi nkani kulia tu tukitafuta, hatujui tuanzie wapi, hatujui tumalizie wapi. Twashukuru alhamdulillah, Mwenyezi Mungu alitutoa roho zetu salama salimini, hilo ndilo kubwa alhamdulillah. Vitu vyapatikana, lakini roho ndio ingekuwa mbasi. Yani nafikiria angelikuwa ndo amewaka wakawa kama kuni, maanake si moto, ni balaa uliokuwako. Lakini alhamdulillah tumenusurika, twashukuru alhamdulillah rabbil alamin.
Ni nyumba ambayo ilikuwa ikiishi ndani yake familia ya watu wanane. Ni familia ambayo imemkusanya mama na wasichana pamoja na watoto wao. Na yaleti lau kama wasichana kama hawa walikuwa na waume zao, lakini ni wajane, hawana uwezo wa kuweza kufanya chochote ambacho kitakachokuwafanya wao waweze kuitengeneza nyumba yao kama hii. Ni jambo ambalo la kusikitisha kuonesha namna ya nyumba kama hii ilivyochomeka. Ni nyumba ambayo imechomeka kulian, kama mnavyoona ndani ya nyumba hii kuna vitu mbalimbali ambavyo vimechomeka vikiwa ndani, kuonesha kwamba familia kama hii hawakupata nafasi ya kuweza kutoa vitu vao. Na hivi sasa tunavyozungumza ni kwa familia kama hii inaishi kwa majirani, ikiwa ni chakula wanategemea majirani, ikiwa ni kulala wanategemea majirani. Ni mimi na wewe mtazamaji mpendwa, ikiwa twataka familia kama hii irudi katika nyumba yao kama hii kama zamani, ni mimi na wewe mtazamaji tuungane pamoja tuweze kuisaidia familia kama hii kupitia nambari zao za simu ambazo inshallah Tutaziweka kwenye skrini yenu.
Mengi yameshazungumzwa na ustadh, yashazungumzwa na mama. Alhamdulillah, tumefika hapa ni upande wa Bombolulu, Frere Town, karibu na Bombolulu Workshop. Wallahi ni hali ya kusikitisha sana. Nyumba imeungua kila kitu, mpaka frame za madirisha, milango yameisha yote. Ukiangalia alivyoeleza mama, moto umetokea kwa ghafla na ilikuwa hawako nyumbani. Lomwata alikuwa ni mtoto wake mmoja wa kike ambaye ni mgonjwa na watoto. Alhamdulillah wameweza kutoka salama. Hilo ni jambo fa kutushukuru kuwa wametoka salama, hakuna mtu aliumia. Lakini hali iliyokuwa ni kuwa wao watoto wake wote ni wajane, na mama naye pia hana kazi, aishi na ndugu yake, ndio wanaweza kuishi, ndio wanavyosaidiana kimaisha. Ilhali ni kuwa wataka usaidizi mkubwa sana hapa. Hii nyumba yataka at least tupate fundi ambaye atakuja aiangalie, tupate gharama za kuitengeneza hii nyumba tena, manake vikuta vimevundika, vimepata crack. Ukiangalia hali za spaki zimekwisha kabisa, waya umechomeka ndani. Kwa hivyo inataka repair ya hali nyingi, kama kujenga nyumba mpya vile. Kwa hivyo tushikane sote, wallahi huyu ni ndugu yetu, leo tumsupport yeye, tumrudishe kwa ile hali aliyokuwa, aishi na watoto wake vizuri. Inshallah hapa ndo wanapostirika. Alivyosema kwa yeye sahii hawana pa kwenda, walala kwa majirani tu, na hivi hivi huku wakilala majirani waizi huja wakaruka vikuta wakiwaibia vilobaki. Kwa hivyo inshallah tushikane, tumsupport mama tuweze kumrudisha nyumbani kwake.